Penda amesema tunapo kwamba anawapenda wale wampendao na wale wanaomtafuta kwa bidii watamwona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja kesha hii ni bidii, kwa sababu si wengi wanaoweza kufika, lakini sisi ambao tumekuja tunajua ni bidii ambayo tumefanya. Kwa hiyo lazima tutamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tutamwona kwa familia zetu na tutamwona kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha twende moja kwa moja kwa neno la Bwana la leo. Tunaenda kujifunza mambo tunayopasa kufanya ili tukatembee na Mungu. Mambo ambayo tunayopaswa kufanya ili tukaweze kutembea na Mungu. Haleluya. Tunahitaji kutembea na Mungu. Na kuna zile nguzo ambazo ni nguzo ambazo tunazofaa kuzifanya, ni nguzo ambazo zinatufanya tukaweze kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu kadhaa ambazo tunafaa kufanya ili tukaweze kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuanza na hiyo ya kwanza ambayo ni kutubu na kuepuka uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutubu na kuepuka uovu. Twende katika Ayubu. Ayubu mlango wa kwanza na mstari wa kwanza. Job chapter 1 verse 1 inasema, palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa ni mcha Mungu. Yeye alikuwa anamcha Mungu na alikuwa akiepukana na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimpenda Ayubu sana kwa sababu alikuwa mkamilifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alikuwa kama ni kutubu, kama ni kitu amefanya akitubu, yaani yeye anatubu na anaepukana na hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi huwa tunakuja mbele za Bwana, ndiyo tunatubu, tunamwambia Mungu atusamehe maovu yetu, lakini hatuepukani na ule uovu. Mara nyingi tunaendelea, ukitufuata, ukitufuata, tunaendelea kufanya yasiyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa labda unaona tu kusengenya ni kitu ambacho ni cha kawaida tu ama ni kitu kidogo. Unaweza enda nyumbani ukasema hiyo ni kitu tu kidogo. Unaenda mbele za Bwana unamwambia Mungu nisamehe. Mungu ndiyo anakusamehe, maana Mungu ni mwingi wa huruma. Lakini hatuepukani na hiyo kitu, tunaendelea nayo, tunaendelea na kufanya uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inafaa ya kwamba wakati tunapotubu tunaachana na hiyo dhambi ambayo tumeona ya kwamba hiyo inaweza inatusababisha tusiweze kutembea na Mungu. Lakini wakati tunapotubu tunaepuka huo uovu ama tunaachana na hiyo dhambi ambayo tumekuwa tukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu cha John chapter 4 verse 23. Yohana mlango wa 4 mstari wa 23. 23 inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi Watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatupasa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunakaa yani tunalazimishwa vitu za kulazimishwa. Sisi hatujitoi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hatukui na ushirika mzuri na Bwana. Hatukui na ile relationship sisi wenyewe kibinafsi na Bwana. Tunalazimishwa kufanya hivi. Yaani inakulazimu tu, acha tu niende kanisani kwa sababu ni siku tu ya ibada, ama acha niende kwa mafundisho juu ni siku tu ya mafundisho. Lakini wewe hauna ile relationship yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kwa masengenyo basi unapatikana wewe ni kitu ya kwa, yani hilo ni jambo kwako si ngumu, lakini wakati unahitajika kwenda katika nyumba ya Bwana, yani unajisikizia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anasema, Mungu Baba anasema anawatafuta wale ambao wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, tunamwabudu Mungu katika roho na kweli? Mara nyingi la hasha, hatumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ina maana ya kwamba kama Mungu anawatafuta wale ambao wanaomwabudu katika roho na kweli, lazima ametafuta tafuta na akaona ni mmoja mmoja ambaye anayejitoa, anayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anatafuta watu ambao wamejikana, watu ambao wako tayari kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kulazimishwa wala si kwa kubembelezwa, ni wale ambao wako tayari kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe, katika roho na katika kweli. Tunaona hapa Ayubu vile alivyokuwa, yani yeye alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alimpenda kutoka ndani ya moyo wake kwa sababu yeye alikuwa yani ni mkamilifu kabisa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tujitahidi wapendwa, tukaweze kuwa wakamilifu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujitahidi tukapate kuwa wenye haki. Bwana asifiwe. Tuwe wenye haki mbele za Mungu, kwa sababu hiyo hao watu ndio Mungu anaowatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na tunafaa kuwa miongoni mwa wale ambao Mungu amesema hakika hawa nimewapata hawa wanaoniabudu katika roho na kweli. Haleluya. Yaani Mungu anakuwa na ushuhuda na wewe, anafurahia vile unavyomwabudu katika roho na kweli. Anakuwa na ushuhuda hata katika maisha yako. Anakuwa yani anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika hiyo jambo lingine la pili. Jambo la pili ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo ambalo linatufanya tutembee na Mungu, unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi ni wanyenyekevu ama tuna kiburi? Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine tunakuwa na kiburi, hata hatuwaheshimu wale ambao ni viongozi wako mbele zetu. Yaani tunaweza ongea chochote tu kuwahusu, hatuna ile hofu ya Mungu. Lakini hapa Mungu anasema ya kwamba tunapokuwa wanyenyekevu mbele za Bwana, hakika tutatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutatembea na yeye kila mahali. Bwana asifiwe. Na tunapo pia waheshimu viongozi, tunapoheshimu wale ambao, yani tunaponyenyekea. Unyenyekevu ni nini? Tunanyenyekea, tunatii kile ambacho tunachoagizwa na wale ambao Mungu amewaweka mbele zetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Second Chronicles ama Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 na mstari wa 20 unasema ya kwamba pale Yehoshafat alikuwa ameambia wana wa Yuda ya kwamba wanapo, hebu tuangalie in First Chronicles ambayo ni Mambo ya Nyakati wa kwanza na Mambo ya Nyakati wa pili. Mambo ya Nyakati wa pili mstari wa 20, mlango wa 20 na mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa pili mlango wa 20 na mstari wa 20. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapowaamini hawa watumishi wa Mungu, tunapowaamini na tunapofanya vile ambavyo wanavyoonyeshwa maono. Unajua kuna maono ambayo Mungu anawapatia, wanaomba usiku na mchana, na Mungu kuna maono ambao wanaowapatia, na tunapoyasupport, Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposupport maono ambayo watumishi wa Mungu wako nayo, tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaenda kufanikiwa kwa sababu ya nini? Wale watumishi wa Mungu huwa wako karibu na Mungu, wanaomba usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaombea watu, wana ule mzigo. Mungu amewabebesha mzigo mzito kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wake, amewabebesha ule mzigo. Sasa wakati tunapotii yale mamlaka, basi huwa tunafanikiwa automatically. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa na baraka za Mungu juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona baraka kwa nyumba zetu, tutaona baraka kila mahali tunapotembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sasa inaitwa unyenyekevu. Tunaponyenyekea, Bwana Yesu asifiwe sana, tunatembea na Mungu. Wakati unapokuwa mnyenyekevu, hauna kiburi. Wakati mtumishi wa Mungu anaposimama anasema, oh, tufanye hivi na hivi, unajua ni maono Mungu amempatia, ni ideas ambazo Mungu amempatia. Sasa wewe ukizisupport, Bwana Yesu asifiwe sana, ukifanya vile anavyokuambia, utakuwa umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapowaheshimu pia watu wa manabii wake, tunakuwa na baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia kuna mahali ambapo Musa, Miriam ndugu yake Musa alikuwa amefanya nini? Alikuwa ni kama anamwongelelea Musa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaongelelea Musa ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, aliongea vibaya kumhusu, akawa anasema hata ye wao na Haruni wanaweza tumiwa na Mungu. Lakini Mungu hakufurahia kwa sababu yule ni mtumishi wake, hata kama alikuwa ameoa Mkushi na alikuwa na weaknesses zake Musa, lakini vile alivyokuwa na weaknesses zake, Miriam aliposema jambo kumhusu, Mungu basi aliinuka, ghadhabu yake iliinuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghadhabu ya Mungu iliinuka juu yake, yaani alikosa kunyenyekea. Manake yule alikuwa ni mtumishi wa Mungu, aliinua kiburi, akasema hata sisi pia Mungu anaweza tutumia. Kwanza huyu ameoa Mkushi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ghadhabu ya Mungu ilivyoinuka juu ya Miriam, na alikuwa ni ndugu yake kabisa Moses. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haijalishi mtumishi wa Mungu ni nani kwako, ni mme wako ama ni mtoto wako ama ni nani wako, wakati unapoongea vibaya, Mungu huwa anasikia, kwa sababu Mungu anamtumia yule mtumishi wake. So unapoongea vibaya kuhusu mtumishi wa Mungu, ghadhabu ya Mungu ikiinuka, yeye ndiyo huwa anajua atafanya nini. Musa yeye hakuongea akasema ati oh, ona hawa vile wameongea kunihusu. Hakuambia Mungu, hakuongea na Mungu akamwambia ona vile Miriam wa kwetu ameongea kunihusu. Lakini Mungu mwenyewe aliinuka, alikuwa na ghadhabu yake, na Mungu alimchapa Miriam na ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hakuweza kunyenyekea, hakuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapokuwa wanyenyekevu mbele za Mungu na tunapokuwa wanyenyekevu mbele za wale viongozi ambao wako mbele zetu, basi ni rahisi sana kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatembea na Mungu. Haleluya.
Katika Zaburi 12 mstari wa 3 unasema, Zaburi 12 mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema, Bwana ataikata midomo yote ya kujipendekeza, nao ulimi unenao maneno ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya kiburi ni kama hayo Miriam alikuwa ananena kuhusu ndugu yake. Mungu hapa anasema ya kwamba ataikata hiyo midomo yote ya kujipendekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua tunapenda kujipendekeza sana. Yaani kujipendekeza, wewe unajiona ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni mambo ya kiburi ambayo Mungu anataka tuepukane nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na kiburi. Maneno yetu yasiwe ya kiburi, yawe ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tunatembea na Mungu 100% wakati tunanyenyekea, maana yeye anawapenda wale wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Once unapojiinua, once unapokuwa na kiburi, Mungu anakuacha. Shetani pia alitupwa chini kwa sababu ya kiburi. Alikuwa na kiburi na Mungu hakumvumilia, akamtupa chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaponyenyekea, unyenyekevu ni nguzo nzuri sana ya kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika pia hapo hapo Zaburi, tukiangalia Zaburi, yaani kiburi ya Mungu hakitaki kabisa. Zaburi 19 na mstari wa 13 unasema ya kwamba umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni Daudi anamwambia Mungu amzuie, Amzuie asitende mambo ya kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Yasimtawale, ndipo atakapokuwa kamili. Haleluya.
Amen.
Kila siku tunapoamka asubuhi, tunapoenda kama ni kazini, tuambie Mungu tuepushe na kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kweli hapendi wenye viburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atuepushe na kiburi, na anapotuepusha na kiburi, hakika tunakuwa kamili mbele zake, tutakuwa safi mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Na tutatembea na yeye kila mahali. Bwana asifiwe. Pia Zaburi, nataka nikuonyeshe vile Mungu anachukia kiburi. Yaani kuna mstari nyingi ambazo Mungu hapendi kiburi. Kuna Zaburi 101 mstari wa 5, Zaburi 101 na mstari wa 5 unasema, amsingiziaye jirani yake kwa siri, huyo nitamharibu. Mwenye macho ya kiburi na moyo wa majivuno, huyo sitavumilia naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe, yaani mtu ambaye ako na kiburi, ako na macho ya kiburi, Mungu anasema hawezi vumilia naye, atamharibu. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona vile unyenyekevu una nguvu? Yaani ukinyenyekea, Mungu anakuwa karibu na wewe, anakuwa karibu na nyumba yako. Yaani wewe unatembea tu na Mungu kila mahali kwa sababu ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Usijisifu, usijivune ya kwamba mimi niko hivi na hivi, mimi sijui niko hivi na hivi, watoto wangu wako hivi. Yaani unajivuna tu, kiburi, kiburi, kiburi. Mungu anasema ya kwamba kuna mahali anasema ya kwamba kiburi, yani wewe hata kiburi kiwe ni yeye, ya kiburi chako kiwe ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. But wewe usijisifu kwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika tena Mithali, tuangalie tena Mithali ambayo ni Proverbs chapter 8 verse 13. Inasema, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Unaona vile Mungu anavyochukia kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapokuwa tuwe wanyenyekevu wapendwa.
Tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Na wakati Mungu ametufanyia mambo, basi tumrudi, yani yeye ndio tutakaye msifu. Yani tunamsifu kila wakati. Kama umeambiwa na mtu, na wao watoto wako haki wako wazuri, hebu mwambie Mungu, yani mrudishie tu pale, umwambie glory to God ama utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni kiburi umempatia Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haujajichukua iwe ni yako, yani unamwambia utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mambo ya kujivuna. Wewe sasa ni unakichukua kile, sasa unachukua utukufu kabisa, inakuwa ni wewe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati tunapojiinua, wakati tunapokuwa na kiburi, tunapojiinua, Mungu anasema ya kwamba mwanguko wa huyo mtu uko karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone katika Mithali 11. Once unapojiinua, mwanguko wako unakuwa karibu, karibu zaidi. Unaanguka vibaya sana kwa sababu wewe umejiinua. Kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unakuwa umejiinua kabisa, ya unakuwa na kiburi ndani yako, hauna ule unyenyekevu, haunyenyekei tena. Ukiambiwa kitu basi hata wewe ndio unajua zaidi, ya ukiambiwa maono, mtumishi wa Mungu anasema maono yale ambayo Mungu anamwambia aweze kufanya, wewe basi unapinga kila kitu kwako, unapinga, ukipinga, ukipinga. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Biblia inasema ya kwamba kijapo kiburi ndipo ijapo aibu. Unataka sasa wewe watu wakutambue, amesema hivi, acha tusifanye. Wewe sasa una influence wenzako wasifanye kile ambacho maono ambayo Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake. Kama wewe unakuwa influencer, unawaambia msifanye, msifanye, na Mungu mwenyewe ndiye ameweka maono ya kwa yule mtumishi, basi kiburi, yani ile mwanguko wako unakuwa ni mkubwa, inakuwa ni aibu, yani inakuja aibu ndani ya jamii yako, inakuja aibu ndani yako mwenyewe, inakuja aibu kubwa sana. Kwa sababu ya nini? Ya kukosa tu unyenyekevu, kitu kidogo tu ambayo ni unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu tumesema ya kwanza ni kutubu, ya pili ni unyenyekevu. Jambo la tatu, kuomba bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukitaka tutembee na Mungu, lazima tuombe bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusichokee njiani, ha? Mara leo nimekuja maombi, kesho sipatikani. Yaani ninachoka, nikichoka, nikichoka. Inafaa unajikaza, kila wakati, yani unajikaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukitangazwa ushirika unakuwa namba, kukitangazwa maombi unakuwa hapo. Na hata kama hakujatangazwa maombi, hata nyumbani kwako uwe na muda na Mungu, uwe na muda wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Uombe bila kuchoka. Kama uko na tatizo, wakati unapoomba Mungu huwa anashughulika, lakini wakati unapoenda unachoka. Sasa hapo sasa inabidi sasa inabaki vile vile venye ilikuwa, lakini wakati unapoendelea, unapoambia Mungu niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe ni nyumbani kwako, umejifungia kile chumba, unamlilia Mungu kwa wakati wako, basi hauchoki, basi Mungu huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi Wakristo huwa tunaomba wakati kuna shida. Tukiwa na shida nyingi sana ambazo zimetuzunguka, ndio tunakimbia kwa Mungu, tunamwambia Mungu, ona vile nimepatwa na shida hii na hii. Lakini wakati uko na amani, wakati una raha, haumtambui Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio huwa shida inapotokea. Lakini wakati unajizoesha kukimbia kwa Mungu, wakati unajizoesha ya kwamba wewe uko na Mungu saa zote, unaomba Mungu saa zote, yani uko na muda na Mungu, Ukiwa nyumbani uko na muda na Mungu, kanisani uko na muda na Mungu, basi hayo matatizo yanakosa ule mlango. Lakini wakati tunapo relax, shetani naye unajua anainuka. Wakati tumekuja hapa, tunapoomba, tunapomuamrisha toka uende, tunapomwambia kwamba wewe hauna nafasi, tunapomkemea huwa anakuanga na hasira. Lakini sasa wakati tunapoendelea kumsukuma kumsukuma, anakuwa mbali na sisi kabisa, hawezi hata kutukaribia. Lakini tunapo relax kidogo, tunapolala kidogo, yeye anakuja with full force, anakuja, ana manifest, anajidhihirisha vile ulikuwa unamkemea, sasa anakuja kabisa, sasa anakuja na nguvu yake yote. Lakini wakati tunapoendelea, tunaomba bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa pamoja na Mungu mahali pale. Mungu anatutetea, anatupigania kwa sababu tuko karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuende katika Luke chapter 18. Luke 18. Luke 18 verse 2 to 8. Luke 18 tuanzie mstari wa pili, unasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapovumilia mbele za Mungu, unaona huyu kadhi alikuwa hamchi Mungu, Hamjui Mungu, lakini yule mjane alikuwa anaenda akidai haki yake kila wakati, anaenda anambishia, mimi nataka haki yangu, anaenda bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Akienda bila kuchoka, yule kadhi akaona ya kwamba huyu mama amenisumbua kwa muda mrefu, amenisumbua sana, kwa hiyo acha nimpatie haki yake aniondokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu anauliza, je, yeye si zaidi? Huyo ni kadhi dhalimu, lakini Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Wakati tunapoenda bila kuchoka, wakati tunapomlilia, wakati tunapoenda mbele zake, tunamwambia Mungu, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye atakupatia kile ambacho unachohitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yani hukomi, hauchoki, hauchoki kuomba. Hakika Mungu yeye ni mwaminifu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi akakuacha uaibike. Hakuna vile atakavyokuacha uaibike, kwa sababu unaenda kwake kumbishia kila wakati. Kila wakati uko kwake unamwambia Mungu, here I am, nisaidie Bwana, ninataka hiki na hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wetu huwa anaweza kutusaidia wakati tunapoomba bila kuchoka. Yeye tunatembea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nguzo ya kutembea na Mungu, kuomba bila kuchoka. Wewe uko karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende katika hiyo jambo lingine la nne. Jambo la nne, tumesema mambo matatu. La kwanza tumesema ni kutubu. Niko na wanafunzi hapo wazuri. Jambo la kwanza tumesema ni kutubu. La pili unyenyekevu. La tatu ni kuomba bila kukoma, kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba bila kuchoka. La nne ni kuabudu Mungu in all circumstances. Tunaabudu Mungu kwa wakati ambao ni mzuri, unaona huku ni kuabudu Mungu kwa wakati ambao unaofaa na wakati usiofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwabudu Mungu kwa circumstances zote. Whether tuko chini, tunamwabudu Mungu.
Whether Mungu ametubariki, amepanua mipaka yetu, bado tunaendelea kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hapo tunatembea na yeye. Haleluya. Tuangalie katika Ayubu, tuone vile Ayubu, yani Ayubu yeye yale mateso ambayo alipitia ni mateso magumu sana. Kama ingekuwa ni mwanadamu wa siku ya leo, sijui ingekuwaje, lakini yeye kuna vile alipitia. Lakini licha ya kupitia mambo yote hayo, bado aliendelea kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado aliendelea kujitoa kwa, yaani aliendelea kumthamini Mungu wake na alimwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ayubu mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa 21 unasema ya kwamba akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huku uchi vilevile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tukiangalia hiyo mateso yenye Ayubu alipitia, hakuna mtu mwenye alipitia kama hayo. Yaani yeye kuuliwa watoto wote saba, mifugo imeenda, yaani kila kitu kimemalizwa na shetani, ya everything, hakuwa na chochote alichobaki nacho, lakini bado alienda mbele za Bwana na kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alimwabudu akiwa hivyo hivyo jinsi alivyo bila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni sisi mambo yamefanyika hayo kama hayo, unaanza kujifikiria, jamani, ni mkosi gani? Ama ni vile ninaomba sana, hao mashetani ndio wamekuja kunipiga, basi mimi kama nivyo siwezi endelea na wokovu. Unarudi nyuma. Lakini huyu Ayubu alisimama mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa na ushuhuda mzuri, alikuwa na ushuhuda ambao yani ni mzuri mbele ya shetani. Alikuwa anamwambia kwamba yule ni mkamilifu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akuwe na ushuhuda mzuri na wewe utaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Ayubu haijalishi ya kwamba amepitia hapa na hapo, bado alimwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi mara nyingi tunakosa kutembea na Mungu kwa sababu tukipatwa na mambo kidogo tunaanza kunung'unika, tunalalamika instead ya kumwabudu Bwana. Although si jambo rahisi unless ukuwe kweli umeshikamana na Mungu, haikuangi jambo rahisi, lakini ukishikamana na Mungu, hata haijalishi umepitia haya na yale, lakini utamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu unajua yeye ndiye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mke wake alimwambia, si umkufuru jamani, ukufe, mkufuru huyo Mungu ukufe, lakini hakuweza kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alimuuliza, ninalimwambia, je, tupate mazuri na mabaya tukose? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu ametupatia mazuri, bado tumepata mabaya. Sasa kwa nini tena tumkufuru Mungu? Siwezi mkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye alisimama akimwabudu Mungu na aliendelea kumwabudu Mungu na aliona ukuu wa Mungu. After kumwabudu Mungu, Mungu alimrudishia vitu zote marudufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia pia katika Daniel pia kuna yule Shadrach, Meshach na Abednego walimwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Walimwabudu Mungu, haijalishi walijipata katika circumstance gani, ya kwamba ya kuwekwa katika tanuru la moto kwa sababu ya kukataa kuabudu miungu ya huyo mfalme. Walikuwa wao wako tayari kabisa kuwekwa katika tanuru la moto, na wakaambia huyo mfalme ya kwamba sisi hatuwezi abudu miungu mingine, hatuwezi, liwe na liwalo, hakuna vile tutaabudu miungu mingine. Mungu wetu, akamwambia mfalme, Mungu wetu atatuokoa na huo moto, atatuokoa. Lakini na kama hatatuokoa, bado bali still hatuwezi abudu hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu ambao waliosimama kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walisimama kumwabudu Mungu.
Hao walitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walitembea na Mungu kwa sababu walijitolea, whether yani watauliwa, whether wafanywe nini, wao watasimama na Mungu, watamwabudu Mungu. Hawakuanza pale kusema Mungu, sasa unaona vile sasa tutarushwa katika tanuru ya moto, basi sisi tutatafuta plan B, acha tutaabudu tu alafu tuende tukatubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao walisimama wakasema hawawezi abudu Mungu mwingine, hata kama mfalme alisema ya kwamba huo moto atauongeza mara nyingine saba ya mtu mwingine, yani ingekuwa yani kama ni tuseme mimi na wewe siku ya leo tungesema we, unajua sasa unaona ni moto huo, unaona unaenda kurushwa katika moto, inakuwa mtu mwingine inakuwa rahisi sana kumkana Mungu. Lakini wakati tunapomwabudu Mungu, Mungu anatembea na sisi, na Mungu aliweza kuwaokoa na huo moto kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na wao, na Mungu alifurahia vile walivyomwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na walitetea jina la Bwana. Haleluya, amen. Alafu jambo lingine la tano pia ni kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufunga na kuomba inatufanya tunatembea na Mungu. Haleluya. Maombi ya kufunga na kuomba, Mungu anakuwa karibu na sisi. Hebu tusome katika Luke chapter 2. Luke mlango wa pili na mstari wa 37 unasema, naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Ana vile alivyotembea na Mungu, yaani yeye alikuwa kanisani ni kufunga na kuomba. Alikuwa ni mjane, lakini alikuwa anatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kufunga na kuomba, alikuwa hapo kanisani, yeye ni wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipatikana mtu kama huyo yuko kanisani anafunga na kuomba, Mungu anatembea katika kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yanafanyika makubwa, mambo yatafanyika makubwa kwa sababu Mungu yuko hapo. Haleluya. Kwa hiyo wakati tunapofunga na kuomba, tunatembea na Mungu. Tuangalie katika tena Acts chapter 13. Maombi ya kufunga na kuomba, Mungu huwa yuko hapo, hawezi toka hapo. Haleluya. Unatembea na yeye kabisa, bila yani unakuwa hauna wasiwasi kabisa, kwa sababu uko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. 13 verse 2 to 3 inasema ya kwamba basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo akisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaacha waende zao. Hapa walikuwa wanafunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya kuchagua watu wakaweze kumtumikia Mungu. Yaani kanisa lilifunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipofunga na kuomba, Roho Mtakatifu aliwachagua hao Barnabas. Yaani ni Mungu mwenyewe aliwachagua wakiwa wanafunga na kuomba, Mungu alikuwa katikati yao na Roho Mtakatifu akawachagua hao Barnabas, ndio wakawekelewa mikono ili wakaweze kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona sasa, kama hawakufunga na kuomba, wangeangalia tu kwa macho ya kinje, wakachagua huyu na huyu, wakasema huyu anafaa, lakini kwa Mungu hafai. Lakini wakati walipofunga na kuomba, Roho wa Mungu aliweza kuwaonesha kwamba mwele ambao mtakaochagua ni huyu na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, ndio mtakaowekelea mikono wakaweze kunifanyia kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa there is power in prayer and fasting, Na Mungu yuko hapo, na Mungu anatembea hapo mahali watu wanapofunga na kuomba, huwa anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jambo la sita ni kuwa na imani. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nguzo ya kutembea na Mungu ni kuwa na imani. Hakika tunapofanya yote hayo na tukose imani, basi huwa ni kazi bure. Mungu anapendezwa na wale watu ambao wako na imani. Tukiangalia Ibrahimu, Mungu alimpenda kwa sababu alikuwa na imani, alimwamini, aliamini chochote kile ambacho anachoambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliamini kwa vitu ambazo zisizoonekana.
Amen.
Biblia inatuambia kwamba katika Hebrews, hebu tusome, nikusomee hapo katika Waebrania, Hebrews, Ibrania mlango wa kwanza, mlango wa 11, I mean, mlango wa 11 na mstari wa kwanza unasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo yasiyoonekana, mambo yatarajiwayo, bali hayaonekani. Mungu anataka tuwe na imani kama hiyo. Yaani huoni kitu lakini unaamini ya kwamba kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaona mgonjwa huyu amelemewa kabisa, mpaka watu wanasema huyu anaenda, huyu sidhani kama atakuwa hai. Lakini wewe uko na imani kwa Mungu, unasema ya kwamba huyu atapona. Mungu anapenda watu wa aina hiyo, yaani vitu ambazo huzioni physically, lakini unajua ya kwamba zitatendeka, hata kama hazijaonekana basi zitatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunaamini, Mungu anakuwa pamoja nasi, anatembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuamini tu peke yake. Katika Mathayo 21:22 inasema ya kwamba yani yale yoyote, hebu kwanza tu confirm Mathayo 21 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeyote, yoyote. Yaani shida ambayo tuko nayo hatuamini. Tunaomba lakini yani tunakuwa na doubts. Hili kweli litafanyika? Ai, mimi sioni kama litafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu amesema yoyote mtakayoomba, mtakayoamini yatafanyika. Yoyote. Hajasema ati kuna lingine na lingine, amesema kila kitu tukiamini. Bwana Yesu asifiwe. Hayafanyiki kwa sababu tunakosa kuamini. Tunakuwa na imani haba, tunakuwa na imani ndogo, ndio maana mambo hayafanyiki. Lakini tunapoamini mambo yatafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukiamini yanafanyika, wapendwa. Tukiamini ya kwamba kuna mahali alisema mnapoamini ya kwamba huu mlima utoke ukaende baharini, basi itafanyika hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu ni kuamini, hakuna kitu ingine, ni kuamini tu. Na mnapoambia kitu fanyika, fanyika hivi, inafanyika kwa sababu ya ile kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu nimefikia tamati. Natumai ya kwamba mmeshika na Mungu wa mbinguni akawabariki.
Amen.
Amen.